Ukimpa Yesu maisha yako jioni ya leo, anaweza kukubadilisha tabia ulionayo. Ukimpa Yesu maisha yako jioni ya leo, anaweza kutengeneza mfumo wa maisha yako, anaweza kutengeneza kazi zako, anaweza kutengeneza ndoa yako, anaweza kutengeneza tabia ulizonazo, anaweza kutengeneza kazi ulizonazo. Maana kuna watu wengine biashara zao haziendi mpaka waweke ilizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu biashara haziendi mpaka waende kwa waganga. Ni mambo ya kujipotezea muda, ni mambo ya kujichumia dhambi. Wewe kwenda kwa mganga wa kienyeji huoni kama unajichumia dhambi kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Unaambiwa chukua hii kaniki ukaifunge sehemu ya biashara, chukua hii kaniki ujifunge usiku wakati unalala, chukua hii kaniki ivingirishe chini ya mto wako usiku, chukua hii kitu gani kiweke chini ya kitanda. Ni mambo ya kujichumia dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anaambiwa usiku kabla hujalala saa 8 usiku unatakiwa uamke uende njia panda ukafue nguo zako zote uweze kuoga haya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya mateso, unaacha usingizi kwenda njia panda saa 8 za usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa unaenda njia panda alafu haufi, ningesema uende mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa unakamata tunguli alafu haufi, ningesema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakamata tunguli unajichumia dhambi alafu kufa unakufa tu. Unafanya ukahaba upate pesa alafu kufa unakufa. Unatenda dhambi upate pesa alafu kufa unakufa. Unaiba ili ulishe tumbo lako alafu kufa utakufa tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna wengine wana pepo la kiburi, wanasikia neno la Mungu wanaanza kuvimbisha midomo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkazi wa Lwangawe unayenisikia, unatakiwa uachane na mambo hayo, maana ni mambo ya kizamani. Mambo ya tunguli ni mambo ya kizamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mambo ya ukahaba ni mambo ya kizamani, maana nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Habari ya mjini ni kuwa na Yesu ili uweze kutengeneza njia ya maisha yako. Habari ya mjini ni kuwa na Yesu ili kutengeneza biashara yako. Habari ya mjini ni kuwa na Yesu ili kutengeneza mwisho wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitenda matendo mema ukiwa na Yesu unakufa huku unacheka, ni kwa sababu unajua una uhakika unapoenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ndugu yangu unayekamata vibuyu, nikuulize, ukifa unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo ni mambo ya kishetani, achana nayo, sio mpango wa Mungu. Dunia inapitwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Biblia imeandika ya kwamba dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa katika ziwa la moto, kwa sababu dunia ni takataka, dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanakubali kumwasi Mungu kwa mambo ya kupita. Unatembea na wanaume watano. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona ujanja. Mtu anatembea hapa anachanika, amevaa kimini, anaona ujanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna wengine unakuta kwenye macho kwa wamebandika minywele, yanaona ya kwamba ndo ujanja, kumbe ni mambo ya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaweka makope, anaona ndo urembo. Ngoja nikueleze mama, Mungu ndo anayejua urembo wako, maana yeye ndiye aliyekuumba. Kuweka makope sio urembo, bali ni kujipotezea muda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupoteza pesa zako bure. Urembo wa asili ndio urembo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe jiulize, makope unayobandika, ushatembea na wanaume wangapi mpaka sasa hivi na wamekuacha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wanabandika makope ili waonekane warembo, kumbe ndo wanajichakaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajiwekea mikosi, unaweka kope, unaona ndo ujanja, kumbe mkosi umeuleta mwenyewe kwenye maisha yako. Alafu unaanza kusema biashara haziendi, unaanza kusema mambo hayaendi, unasema mimi siolewi, makope ulioweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wanajiongezea makucha. Bwana Yesu asifiwe. Kucha za Mungu alizokupa unatakiwa ulizike nazo. Urembo wa Mungu aliokupa unatakiwa ulizike nao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mpango wa Shetani ili uweze kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mdada anatembea barabarani kama jini, anaona ndio urembo, alafu ukimuuliza umeolewa, Nimeolewa mara tano, nimeachika. Unaweka makope, kwa nini usiachike? Unaweka makucha, kwa nini usiachike? Bwana Yesu asifiwe. Unavaa nguo za utupu, kwa nini usiachike? Na sisi wanaume wajanja siku hizi tumeshtuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Najitia kutudanganya na vimini, na sisi tunawaambia kumbe hamtujui vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana vijana unashangaa wanakuja karibu yako, lakini akishatembea na wewe lazima akuache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa najiuliza, mimi nitupe pesa zangu kwa huyu kahaba, nitoe mahali yangu kwa mwanamke anayevaa kimini, nitoe hela yangu kwa mtu anayebandika makope? Bwana Yesu asifiwe. Maana wanawake wa namna hiyo wanajulikana tabia zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiona mama wa Lwangai unaweka makope na mume wako anakuacha hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke mwingine yuko ambaye abandiki kope ndo anayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hakuna mwanaume anayevutiwa na makope wala makucha. Bwana Yesu asifiwe. Bali urembo wa asili aliyokupa Mungu ndiyo mwanaume anavutiwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kujitunza kwako ndipo mwanaume anavutiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutembea na wanaume wengi ndiyo mwanaume atavutiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tabia njema ulionayo ndiyo itavutia mwanaume akuoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mwanaume atakayetoa mali yake ili aje kukulipia akuoe ukiwa unatembea uchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mwanaume mwenye hela ya mchezo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mwanaume anayekubali akabebe zege alafu anapeleka posa kwa mwanamke anayetembea uchi. Anapeleka posa kwa mwanamke kahaba, anapeleka posa kwa mwanamke mlevi, anapeleka posa mahali pasipoeleweka. Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utajiuliza, mbona siolewi? Mbona maisha yangu